Toti, twende kazi, tumpokee mwenyekiti. Toti, toti. Makofi, nderemo na vifijo, tumpokee mwenyekiti.
Mwenyekiti wa chama Samia Suluhu, rais wa Tanzania, kazi iendelee.
Toti, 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 toti. Wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Ndugu mwenyekiti, karibu sana katika viwanja vya Karume kwa ajili ya kuungana na wanachama na viongozi na wananchi mbalimbali katika maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Suluhu Hassan, ndugu Philip Japhet Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Comrade Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mjumbe wa Kamati Kuu, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti mstaafu wa CCM na rais mstaafu wa awamu ya 4, wajumbe wa Kamati Kuu mliopo, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wanachama, wapenzi, wakereketwa na wananchi kwa ujumla, kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kwa ruhusa yako sasa naomba uniruhusu nisome utaratibu wa shughuli yetu hii ya leo kama ifuatavyo. Ndugu mwenyekiti, mara baada ya tendo la kuwasili kwako na kupokea na kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki, tendo litakalofuata ni dua na sala litakaloongozwa na viongozi wetu wa dini. Baadaye tutakuwa na burudani ya halaiki pamoja na vikundi vya wasanii, na baadaye tutafata utambulisho na kisha itatolewa taarifa na katibu mkuu wa CCM juu ya zoezi la usajili wa kadi za kidijitali ambalo leo kadi hizo zitazinduliwa rasmi. Tendo hilo utalifanya wewe mwenyekiti ukisindikizwa na burudani maalum, lakini baadaye katibu mkuu atapata nafasi ya kuzungumza na kisha kukukaribisha wewe uweze kuzungumza na wanachama, wapenzi, wakereketwa na Watanzania kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, sasa kwa heshima na taadhima naomba uniruhusu niwaalike viongozi wetu wa dini kwa ajili ya sala pamoja na dua, na nimuombe Sheikh Msaba Kasim aje atufanyie dua. Sheikh Msaba, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa vile leo ni siku ya furaha ya kusherehekea matunda ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama tawala kwa miaka mingi. Leo ni mara ya pili kwa umri wangu kuona kazi hii inafanyika katika mkoa wetu. Mheshimiwa jemedari wetu, Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, nitakuwa sikukitendea haki au sikuitendea haki hafla hii kama sikusema furaha yangu nilionayo. Na kukumbusha tu kwamba kuna futari moja tulifuturu pale Butiama na wewe ukanipa maelekezo niyafanyie kazi, uliyasimamia tukayapata. Hapa mkoani kwetu tuna ujenzi wa msikiti ambao ikikupendeza, kabla hujaondoka katika mkoa wetu wa Mara, Waislamu wanakuomba ufike kwenye msikiti mkuu uangalie maelekezo ulionipa, je, yalifanyiwa kazi, hayakufanyia kazi? Utakuwa na sisi umetutendea haki. Baada ya kusema hayo, pia na jemedari wetu Kikwete pia tunakuomba ufike na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye ni Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, kwa mara ya kwanza kufika hapa ukiwa rais wa Zanzibar. Tunakuomba na wewe ufike kwenye msikiti wetu tupate baraka zako, japo kuangalia tu. Baada ya kusema ni muombe Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tunakuomba kwa jina lako salam, salam maana ya amani. Udumishe amani yetu iliyo katika nchi yetu ambayo wameisimamia viongozi wetu kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii awamu ya sita. Ya Allah, tunakuomba udumishe umoja wetu, udumishe mshikamano wetu. Ya Allah, hiki chama chetu kimekuwa kimeshikilia amani hii toka huko mwanzo mpaka leo tuna miaka 45. Ya Allah, tunakuomba Kiongozi wetu mkuu ambaye ni rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Allah, tunakuomba umpe ulinzi wako. Ulinzi wako ni wa hakika, wewe ukimlinda hakuna atakayemgusa. Ya Allah, tunatarajia atuvushe kwenye kipindi hiki tulichonacho, na tunamwombea kipindi kijacho cha uchaguzi ujao. Ya Allah, umpitishe kama ulivyompitisha. Ya Allah, tunakuomba kwa jina ya Allah, kidumishe Chama cha Mapinduzi, kiendelee kusimamia amani ya nchi hii, tuendelee kuvuna matunda yake. Matunda yake ni amani. Sisi tunafurahia amani hii, amani ambayo wenzetu katika dunia huko wanaipigania, lakini sisi umetupa kwa wepesi, umetupa viongozi wenye hikma. Ya Allah, tunakuomba utusaidie, utuondoshee janga hili la ugonjwa wa korona, na tunaona dalili za kuondoka zipo. Sisi hatuna wasiwasi na gonjwa hili, tumeshachukua ulinzi wake, na wewe ndio umetupa ulinzi wa gonjwa hili, hatuna wasiwasi nalo. Kwa hekima za viongozi wetu wakuu wote, gonjwa hili litaondoka. Baada ya kusema hayo, wabillahi taufiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimwalike askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, Baba Askofu Michelin Msonganzila.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, wewe uliviumba na kuvifanya vitu vyote kwa neno lako, na kwa hekima yako ukamuumba mwanadamu kwa sura yako, ili avitawale viumbe vilivyoumbwa nawe na kuongoza ulimwengu katika utakatifu na kwa haki. Tunakuja kwako leo na tunasimama mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa, sisi watu wako wa Tanzania, tukikushukuru sana kwa mema mengi unayoturuzuku toka kuanzishwa kwa taifa letu hili adhimu. Ni dhahiri neema na rehema zako katika historia ya miaka 60 ya taifa letu na 45 ya chama kinachotuongoza haichunguziki. Tunakiri na kutangaza makuu yako kwa moyo wa shukrani kwako Baba yetu mwema. Hakika umetuinua na kutuhifadhi kwa stara yako. Tunakuomba uwakirimie hekima ambao huketi karibu nawe watumishi wako hawa uliowaweka kuwa viongozi wetu. Wazidishie nguvu ya ufahamu na kutimiza kwa upendo, kiaminifu, bidii, haki na wajibu wao kwa watu wako, na tena watamani zaidi kutumikia na sio kutumikiwa. Zaidi sana umjalie mtumishi wako Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan mafanikio mema ya